Aliyekuwa mke wa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba, Amina Khalif maarufu kama Aileen na Alora kupitia kwenye Instagram, sasa hivi ameendelea kuchapisha picha zake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiendelea kufurahia maisha yake binafsi akiwa nyumbani kwao pale nchini Kenya. Watu wengi zaidi walitamani kumuona Amina akiendelea kuwa pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba, lakini taarifa ambazo ziliwahi kuripotiwa kwenye nyakati tofauti ni kwamba penzi la watu wawili kwa maana ya ndoa ilifikia mwisho. So Amina amekuwa anachapisha posti mbalimbali ambazo zinaonyesha kila raha ama kila bata nyumbani kwao pale nchini Kenya. Mashabiki wa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba wengi wanaonekana kumshushia maneno na vichambo, wengine wakiomba ushauri na wengine wakimtaka arejeshe mahaba kwa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba ili maisha mengine yaweze kuendelea ya wao kuendelea kuwalea watoto wao wawili wa kiume kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikieleza. Kwenye posti ambayo ameichapisha Amina kwenye Instagram account yake akionekana kuwa kwenye mandhari fulani hivi. Hii ni mandhari ambayo inaonyesha ni kama hotelini ama ni nyumbani, haijafahamika hivyo. So yuko anakunywa zake kinywaji ambacho hakijajulikana ni kinywaji gani. Kwa hiyo kwenye hiyo picha sasa kuna mashabiki na wadau mbalimbali ambao wananukuliwa kuwa huenda wakawa ni mashabiki wa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba. Sudi Rama 714 kwenye Instagram account yake ameandika ujumbe mrefu zaidi kwenda kwa Amina akimwambia, imani yangu inaniaminisha kuwa ipo siku insha Allah Kiba atarudi kwako na wewe utarudi kwa Kiba. Sijawahi patapo kuona msanii akawa na mwanamke asiyekuwa na skendo kama wewe. Unajua Mola anapokushushia neema wewe huwezi kuiona neema hiyo wakati unapokuwa nayo, ila wacha kuondoke ndo utakuja kujua utukufu wa Mola aliyokuwa amekupatia hapo awali. Sijui kama Kiba atakuja pata mke bora kama wewe, mke mpole, mke sura yake tu inakujuza kuwa huyu ni mke wa kuitwa mke, sio mke ili mradi mke, wewe ni mke mke kabisa. Na kuombea siha njema ukhti Amina, na Allah awaangazieni nuru baina yenu. Mi pia ni shabiki wa Kiba wa mtaani huku. Sidhani kama kuna mwanakiba asiyekupenda ise, na sidhani kama kuna mwanakiba ambaye hakuchukia na kuhuzunika baada ya uwazi. Team Kiba tumekumisi, madam wa nchi yetu. Ameandika Sudi Rama 714 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe wa mapenzi ya dhati kabisa kutokea kwa shabiki ambaye anatamani kuona ndoa ya watu hao wawili ikiendelea kudumu, mapenzi la hawa watu wawili likiendelea kushamiri, kwa mujibu wa chapisho ambalo amelichapisha. Ziba_OG alienda kwenye reply session akamwambia au tumroge aje chap ya jamaa, kama ana kazia hivi kwamba mke wa Alikiba wamroge ili arudiane na Official Alikiba. Chali yangu Nuhu Haj mara mbili, huyu mwanamke alikuwa na nuru kwa King. Iko hivyo, nchi bila ya uwepo wako kwani hainogi kiukweli. Na queen pekee ni Amina wa Kenya, Mama Kian. Basi huku hakuna anayefaa kuwa queen, kuna wambea tu. So kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba Alikiba hawezi kuja kupata mwanamke mwingine tena mwenye kustahimili mapicha picha, mwenye nuru mzuri kama alivyo Amina, kwa maana ya mke wake ambaye chapisho lake limekuwa viral sana kwenye Instagram. So my love, watu wametoa comments nyingi sana. Hivi tukiandamana tukamwombee King msamaha litatushinda kweli hili? Umeonekana ujumbe wa Official Rich Mapenzi kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Alikiba amekumisi, mtoto mkali. So mashabiki wengi wameonekana kumuandama kwelikweli Amina kwenye comment section wakimwombea msamaha Official Alikiba ili mambo yaishe na waweze kurudiana na maisha mengine yaweze kuendelea kwa Official Alikiba pamoja na yeye mwenyewe. Mke wa mfalme Official Alikiba, familia yake inapendeza jamani. Sasa si unafanya kama unamsamehe hivi Official Alikiba ili maisha mengine yaendelee. So ukipita kwenye posti nyingi za Amina, mashabiki wengi wanaotajwa kuwa ni mashabiki wa Alikiba wanaonekana kuvutiwa sana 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 na uzuri wa Amina na upole wake. Sasa hivi yuko zake kule anafurahia zaidi. Mama KK nakupenda, Harriet Queen. So ukiangalia comments zimekuwa nyingi sana. Tusamee wifi yetu japo kaka naye wa chini chini, kumweza inahitaji moyo mpana sana. Ubarikiwe make wewe una mambo mengi kama sigara kali, Mungu akutunze uzuri. Kumbe tutamwambia Isea aombe samahani. Mnaopenda hawaachani, Mungu atawabariki sana.
Nakupenda sana wife wa mfalme. So hizi ni baadhi ya comment tu ambazo zinaonekana kuwepo kule kwenye Instagram account ya Amina. I love you Mama Kian, stay blessed. So ni mwendo wa vijembe tu. Ali kasema bora mpende mama yake na wewe tena love yourself. Official Alikiba, umeona King akiwa anachapisha taarifa hiyo. So love yourself ndicho ambacho Amina alikichapisha kwenye moja ya post ambayo inamuonyesha akiwa kwenye mandhari ya ufukweni hivi kule nchini Kenya kama ambavyo inaonekana. So ni kama amekata tamaa hivi kuhusiana na masuala ya mapenzi tena, yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba. So kuna baadhi ya watu ambao wanamwombea msamaha Alikiba. Rudi kwa mumeo, acha kuposti utumbo ukiwa mke wa mtu unaheshimika. Yes, wife wa dunia asiondoke hapa hadi wa mke. So huyu ni Kiba Pasua Kichwa ambaye ameonekana kuchapisha mara kadhaa sana kupitia kwenye Instagram account ya Amina, mke wa zamani wa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba, ambaye anaonekana kuwachanganya wengi vichwa na wengine wakionekana kumwombea msamaha hata Official Alikiba ili mapenzi yao watu wawili yarudi na waendelee pamoja kulea familia yao kama ambavyo mitandao na ripoti mbalimbali zinaonekana kuchapisha kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii. By the way, Amina hana baya, yeye anaendelea kuishi na maisha yake na Official Alikiba pia naye anaendelea kuishi na maisha yake. And final, hakuna update ambayo inaendelea kuzungumza kwamba huenda hawa watu wawili wakarudiana ama vinginevyo, lakini the stories ni kwamba Amina yuko zake Kenya na anaendelea kufurahia maisha yake na Official Alikiba yuko zake Dar es Salaam akiendelea pia kufurahia maisha yake. Unazungumziaje maombi haya ya mashabiki wa Official Alikiba kwenda kuomba msamaha kwa Bi Amina ili tu wawili hawa waweze kurudiana? Share na mimi kwenye comment hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuona Amina na Alikiba wakirudiana, sio mbaya ukashare na mimi kwenye comment, na hapo chini kila kitu kinakuwa kiko poa. Mimi naitwa Mpapuki.